Mashabiki wote walifika uwanjani. Lakini la pili ni wapongeze viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi na watu wote walioshiriki kuhakikisha tunapata matokeo. Sisi tunasema ligi bado haijaisha na bingwa bado hajajulikana.
Ligi bado
haijaisha na bingwa hajajulikana. Football inachezwa kwenye pitch. Tucheze mpira, tuache ubabaishaji. Nimeona mechi imechezeshwa leo, waamuzi kuna baadhi ya vitu walikuja kama wakiwa na maelekezo. Waache maelekezo, wataharibu mpira. Watu wametia hela kwenye mpira, kuna watu wameriski maisha kuja huku kufuata mpira. Waache maelekezo, waache maelekezo. Wachezeshe sheria 17. Waamuzi wa leo kuna sehemu wamefeli sana.
Leo wamechezesha sheria ngapi?
Wamechezesha sheria zao zingine walizotoka nazo nyumbani za bahasha. Wamefeli sana. Mimi nikwambia ukweli, mimi nazungumza ukweli. Ujue hata walioangalia au nenda kaangalia marudio. Mwamuzi mshika kibendera, mtu anashika mpira mbele yake. Anachekacheka kama vile chizi kaona jalala bovu. Hamna huo mpira. Lazima tufuate sheria 17. Na kwenye sheria 17 Simba tunachukua ubingwa miaka yote.
Sheria 17.
Simba tunachukua ubingwa miaka yote.
Sheria zingine?
Wakileta sheria zingine basi mabingwa wao. Na ndio maana akasema wana unbeaten, lakini unbeaten imevunjwa kwa goli nyingi. Mimi nimesikitika.
Goli tatu.
Mtu mzima anavunjwa unbeaten kila sehemu ya tundu. Lile ni shida.
Matundu mengi kwa.
Matatu yote yote wamevunja.
Shabani, Clatous Chota Chama mechi ya 4 mfululizo anachukua man of the match. Pengine ubora wake uko sehemu gani Clatous Chota Chama yule ambao walikuwa wanamuimba mzee lakini amekuwa kijana sasa hivi?
Kwenye Simba unaangalia starehe mbili. Unaiangalia Simba Sports Club ambayo ina Libasa Gay, ina Innocent Yaula, ina Eno Liam, ina Nili Emba, alafu ina Neo Maema. Alafu golini kuna Mwamba Kasali. Alafu kuna mtu mmoja anaitwa Ismaili Tule. Yaani unaangalia starehe ya Simba yote. Alafu kuna starehe maalum ya kumwangalia Mwamba wa Lusaka, Moha mpya.
Ukiwaacha hao wengine.
Ukiacha hapo unamwangalia Mwamba sasa mambo anayoyafanya. Yaani Mwamba peke yake. Sio kwamba eti wewe unataka usifiwe uonekane wewe unashindana na Mwamba. Kama jana mtu kafunga goli la offside watu wanamsifia. Angalia migoli ya leo, yuko mtu kalalamika. Kona goli. Kona goli.
Yale ya kichuya yale.
Kona goli. Alafu ule mgoli wa pili sasa Mwamba alichofanya. Amekuwa na utulivu kwenye box. Hiyo ndo starehe ya Simba. Simba na starehe hizo mbili. Mimi niwaambie wana Simba, ligi haijaisha, tusikate tamaa. Tuachane na machawa wanaongeongea maneno kuhusu Simba. Wanaoipenda Simba ndio maana unaona wanaipambania mpaka leo. Mimi niwaambie ligi haijaisha na tarehe 17 nitacheza na TRFA. Baada ya hapo tunakuja Tanga. Twaja leo lakini hatuondoki leo, tunalala.
Mmoja leo lakini muondoke leo.
Hatuondoki leo, twalala Tanga.
Kwani kabla ya game kocha Julio alizungumza mengi sana. Moja ya kitu ambacho amekizungumza kwamba rais akisema leo ligi liishe basi Young Africans ataibuka bingwa. Baadhi ya watu wengi walikuwa na maneno ya kuzungumza mengi sana Shabani. Pengine kwa wewe kitu gani ambacho una comment kuhusiana na ile kauli baada ya mchezo wa leo na kuibuka na ushindi wa bao 3-0?
Kwanza vunja kauli yako. Julio sio kocha, Julio ni msimamizi wa mazoezi. Na ni washauri mashujaa kwa sababu Kigoma sisi tunapapenda. Kigoma kuna Simba wengi sana na huku nyumbani kwetu. Hata injinia Tadeo Lwanga aliwafanya vibaya jamaa hapa. Kwa hiyo yu Julio anatumika. Sio kocha, yule msimamizi wa mazoezi. Haiwezekani mechi 8 au 9 unatoka sare mechi kibao. Wewe sio mwalimu. Julio ataishusha daraja, mashujaa hao watacheza playoff. Wafukuze yule msimamizi wa mazoezi. Haiwezekani useme mechi zimebaki 9 eti rais, hasa rais ana sheria kuvunja mpira. Wewe muone kama yule chawa. Yule msimamizi wa mazoezi afukuzwe, yule sio mwalimu. Julio sio mwalimu. Mashujaa mtacheza playoff. Na playoff ngumu. Fukuzeni huyo mtu haraka kabla mechi hazijaisha.
Kwa nini useme hivyo? Lakini si ana maoni yake.
Yule msimamizi wa mazoezi huwezi kusema maoni eti wewe mtu uko kwenye benchi la ufundi unasema ligi rais akivunja leo Yanga bingwa. Wewe unamuelewa huyo?
Pengine maneno yake yamemponza
yule kunguni yule chawa. Sisi tunaongelea mpira bwana.
Maneno yake
tunaongelea football. Sio yule, sio mwalimu, yule msimamizi wa mazoezi. Yule hivi amfundishe Libasa Gay, amfundishe Innocent Yaula na Chama, yule msimamizi wa mazoezi. Labda aokote bikoni za Simba.
Labda Kwa nini hawezi kuzungumza?
aokote bikoni za Simba. Alikuwepo majungu kibao, timu ya taifa ikaharibu haribu. So yule msimamizi wa mazoezi na propaganda wamfukuze, arudi Dar es Salaam, arudi vijiweni tupige story. Wakitaka mashujaa asicheze playoff, la sivyo atacheza playoff.
Combination ya Libase Gay, Clatous Chota Chama na Elie Mpanzu. Kwa upande wako unaona ni combination ya aina gani?
Furaha ya Steve Barker. Katengeneza kitu. Na kile kitu anakitengeneza sio cha msimu huu, cha msimu ujao kwa sababu ya kuokoa nchi. Mwaka jana tumeshiriki mashindano ya kimataifa. Bingwa mara 4 mfululizo kaja kutolewa kwenye makundi. Ni aibu ya nchi babangu.
Una ujumbe gani? Mbona unazungumza hivyo? Una kitu
Miaka 4 yetu sisi tumefika robo ngapi? Hata katuhesabia mpaka zikawa kilo moja.
Kwa hiyo mnaitwa makarobo.
Lakini zile robo na zimefanya sisi tumekuwa masinia, na zile robo leo tunashiriki timu 4.
Kwa hiyo mwanga ulitoa Simba Sport Club.
Bingwa miaka 4 anaishia makundi ya vikoba.
Kuna namna ambacho kitu kinafanyika.
Msiba kwenye mpira bro, msiba kwenye mpira. Si tuna masikitiko. Haiwezekani wewe miaka 4 afu unaenda kuishia makundi bro, hiyo ni aibu.
Kuna vitu vinafanywa kwenye ligi.
Ndio maana Steve Barker anatengeneza jahazi la kwenda kuitetea nchi ya Tanzania, na hata Watanzania wanajua na hata wanasekafa wanajua kwamba Simba akishiriki mashindano ya kimataifa nchi inakomboka kwenye aibu. Mwakani tunacheza klabu bingwa, mwakani tunafuta machozi ya Watanzania. Simba inacheza fainali ya klabu bingwa inshallah.
Kutokana na haya matokeo ambayo mmeyapata Shabani, pengine unaona mbio za ubingwa zipo karibu kwa mnyama.
Ligi bado, lakini tuko kwenye mapambano. Sisi tunazungumza football, hatuzungumzi taarabu ya solemba solemba. Football bado tuna kama michezo 8 hivi au 7, si ndio hivyo? Michezo hiyo pointi nyingi sana. Tuliomzidi wakina Azam tumwazidi pointi 6, mwingine pointi ngapi? Kwa hiyo bado sana. Tunachohitaji tucheze mpira, hatuwezi kutabiri ubingwa. Ila malengo yetu na target yetu kila mechi tupate matokeo. Hayo ndio malengo yetu. Hatuongelee nje ya uwanja. Ndio maana tunasema sisi wana football. Si umeelewa? Leo tumepata matokeo. Tunaenda kwenye FA, baada ya hapo tunaenda kucheza mechi nyingine ya ligi. Watu wangu wa KMC Complex, twende tukakutane KMC dhidi ya TRA.
Wajiandae waje kupata burudani.
Yes, hiyo ndo starehe ya Simba. Baada ya hapo tukale makange Tanga.
Ni kama leo migebuka itachukuliwa kwa ukubwa zaidi.
Ndio maana hatutaki timu ishuke, tunataka Julio afukuzwe ili timu isimame, ili tukija huku tununue migebuka. Bila kuja huku tanunuaje mgebuka? Mgebuka Dar es Salaam washikiki. Mashujaa fukuzeni Julio, msimamizi wa mazoezi.
Neno moja kwa mashabiki ambao leo wamejitokeza kwa kiwango kikubwa sana, mashabiki wa Kigoma, lakini pia mashabiki wa mnyama kutoka Dar es Salaam na pande zingine zote za Tanzania, unawaambia nini?
Nimefurahi sana mashabiki wa Kigoma wameitikia kwenye timu yao. Wanapenda na mahaba ya timu yao. Kigoma katika mikoa ya Simba na Kigoma mkoa wa Kigoma upo. Ukitoa Dodoma, ukitia Songea, ukitia Arusha, unatia na Kigoma katika mikoa yetu, mkoa wetu. Ndio maana tunapenda mashujaa abaki, ili mradi tuje tena tukutane na familia ya Simba Sports Club. Ili mashujaa abaki wana Simba, ili mashujaa abaki wana Kigoma wote. Andamaneni Julio aondolewe kwenye kazi, timu inaweza kacheza playoff ikakosa kubaki kwenye ligi.
Alafu Shabani, kuna kitu moja ambacho amekizungumza msemaji wa CAF pale, amesema kwamba goli la Chama sasa hivi limewekwa kipingamizi kwa sababu kuna mtu jana amejifunga kama goli la Clatous Chota Chama, akisema kapteni bwana. Shabani, umeliona hilo goli ambalo tunazungumzia kwa sasa hivi la kapteni?
Na CNN washabadilisha goli la Bakari Nondo ndo bora kuliko la Mwamba wa Lusaka. Yaani goli alofunga Bakari Nondo la kwanza ni goli bora kuliko la Mwamba wa Lusaka. Na tuna mpango wa kutengenezea mafulana ya goli la Bakari Nondo Mwamnyeto wakati ana score goli. Goli bora, kila goli. Goli safi, hata la Mwamba alipati kitu.
Kwa hiyo mna ubinafsi, nyinyi mnagonga pale pale.
Sisi tumekubali, tumenyosha mikono, goli la Bakari Nondo dhidi ya Dodoma Jiji ni bora kuliko la Mwamba wa Lusaka.
Shabani, mbona kama
Goli bora sana, goli safi sana. Bakari Nondo mwanangu.
golikipa ndio yule yule, golikipa ndio yule yule.
Yule yule golikipa yule ana bahati mbaya kufunga magoli bora. Bakari Nondo umemshusha Chama kwenye lile goli mwanangu, la safi sana. Yaani ukipiga kama lile kwenye mechi nyingine Nondo, basi umeua kila kitu. Unatawala utawala wote.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.